Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan, ikiwa leo ni siku nyingine tena katika mwendelezo wa darsa mbalimbali, na leo ni siku maalum ambayo itakuwa na mada maalum zaidi kwa watu maalum kutokana na hili litakalokwenda kuzungumzwa leo. Lakini kabla ya kwenda katika hayo, tumepewa utaratibu na Allah subhanahu wa ta'ala wa kutoa salamu ambayo Allah ametuelekeza, na bila shaka pembeni yangu ninaye Saidna Yusuf Diwan Doktor ambaye ataweza kutupa darasa hilo. Na kabla ya kuelekea huko, tupeleke salamu kwa shekhe wetu, mwalimu wetu, doktor wetu Shekhe Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa kumwambia mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na mwalimu, vipi hali yako?
Wallahi, hali yangu namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kuwa tumeamka salama na tunazidi kupumua katika pumzi aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna budi kusema alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, naam, lillahi rabbil alamin. Naam, mpenzi mtazamaji, tayari tumekwisha toa salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na leo nitakuwa na maswali ya aina kadhaa mwalimu, kama ilivyo kawaida, na lengo ni watu wapate ilmu na wanaweze kujitathmini kwa namna walivyo, waone vipi wanaweza kujinusuru kwa huruma ya utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa madarsa matulio yaliyopita tumeona watu ambao wamefungwa vifungo mbalimbali, lakini leo nitakuwa na swali ambalo ni muhimu ili tuone na hawa watu wa aina hii watasaidikaje kwa huruma ya utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Mwalimu, kuna kina mama au wanawake wengi wamekuwa wana shida, wanasumbuliwa na uvimbe katika sehemu zao za uzazi. Je, hawa kina mama wenye tatizo hili la kuwa na uvimbe katika sehemu zao za uzazi, hawa watu tunawasaidiaje? Na hizi vimbe zipo za aina ngapi na zina madhara kiasi gani?
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, swali hili ni miongoni mwa maswali muhimu sana sana sana.
Naam.
Baadhi ya kina mama wamekuwa na matatizo ya kuwa na al-awramul laifia, kwa maana wamekuwa na matatizo ya uvimbe katika sehemu ya vizazi vyao. Lakini wakati wakiwa na mashaka haya, na tunaita ni matatizo ambayo yanakwenda kuwa ni janga la kidunia. Kitaalamu sisi tuna maneno tunasema, tuaddu al-awramu al-layfiyya min akthari al-awrami shuyu'an baina an-nisa'i khasata fi al-fatrati allati tatarawahu baina 40 ila 50 aman. Kitaalamu sisi tuna maneno tunasema hivyo.
Naam.
Imefahamika na kutambulika ya kwamba uvimbe katika sehemu ya vizazi vya kina mama min aktharil awrami shuyuan, ni miongoni mwa vimbe ambazo zinapatikana kwa wingi zaidi baina nisai, tena baina ya wanawake, lakini khasatan Hasa hasa uvimbe huo huo unapatikana fi fatrati allati tatarawahu baina 40 ila 50 aman, hasa ni kwa wanawake ambao umri wao unakadiriwa kuwa kuanzia miaka 40 mpaka miaka 50, ndo ambao wanaokadiriwa au wanaotarajiwa sana kuwa ni watu wenye matatizo ya uvimbe katika sehemu ya vizazi vyao.
Naam. Allahu akbar. Naam.
Lakini kusema umri huu kwa maana miaka 40 mpaka miaka 50 ndio wanawake wengi wanaweza kupata uvimbe katika umri huu, haina maana walio chini ya umri huu hawawezi kupata uvimbe.
Naam. Naam.
Ndio tunasema wa fi ba'dhi al-ahyani yumkinu an tusaba ba'dhu an-nisa'i bilwarmi fi sinnin mubkiratin, na tunasema na katika baadhi ya nyakati wapo baadhi wa kina dada wanaweza wakapatwa au wakasibiwa na uvimbe hasa katika miaka midogo tu, wakiwa na miaka midogo tu wakajikuta tayari wanaingia katika mashakili ya kuwa na uvimbe katika sehemu za vizazi vyao katika hali za aina kadhaa.
Naam. Naam.
Kwa kweli, kwa mazingira kama haya, sio tu watu wenye miaka 40 bali wenye miaka 40 mpaka 50, hawa sasa wana hatari zaidi ya kusibiwa, kinyume na hao walio chini ya umri huo.
Allahu
Lakini sio sababu kwamba walio chini ya umri huo kuwa hawawezi kusibiwa na tatizo la uvimbe katika maeneo ya vizazi vyao katika hali za aina kadhaa.
Naam, mpenzi mtazamaji, tayari tumepata utangulizi. Kumbe uvimbe haumaanishi kwa mtu ambaye ana miaka 40 mpaka 50 na kuendelea, isipokuwa hata wewe ambaye una miaka 20, 25, miaka 30 na kuendelea, nawe unaweza ukawa ni muhanga wa maradhi haya, isipokuwa tu ni kuwa tayari na kuwa makini na kujinusuru kunako maradhi haya kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shekhe tayari amekwisha anza kueleza nini ufanye, ni kuwa makini na kwenda sambamba na Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili kuangalia saje wewe ni miongoni mwa watu ambao ni wahanga wa maradhi haya. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho unatakiwa uwe nacho kwa wakati huu. Mwalimu, tayari tumeona kwamba kuna watu wana hatari zaidi ya kuathiriwa na maradhi haya ya uvimbe katika sehemu za vizazi vyao, lakini pia kuna watu wanasema wao, mimi sina hatari sana kama namna kama daktari alivyosema na vitabu vinavyoeleza.
Naam, vizazi vyao sahih.
Sasa hawa watu na wao wanakwenda katika utaratibu gani ili tuweze kupata maalumati yaliyokuwa bora biidhnillah?
Naam, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, wakati umeuliza swali hili muhimu sana, nami nataka nende nikalichambue kidogo, lakini wakati huo kwanza niseme katika hizi aina za al-awram za vimbe zenyewe kwa hawa watu ambao wana umri wa miaka 40 na kuendelea na hawa ambao wana umri wa miaka chini ya 40 na kushuka chini, inakuwaje katika hali ya namna hiyo?
Naam. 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 Naam.
Kwanza, warmu rahmi, kitaalamu tunasema uvimbe katika sehemu ya kizazi, haithu yurafu alwarmu bishaklin amin ala annahu ibaratun an katlatin ghairin tabiiyatin min alansijati allati qad takunu sulbatan au maliatan bisawail.
Naam.
Tunasema kitaalamu imefahamika na kutambulika katika duru za kimaarifa na za kitafiti, zimebaini na kutambua ya kwamba uvimbe kwa namna ulivyo, ala annahu ibaratun an katlatin ghairi tabiiya, ya kwamba ni kitu ambacho kilichozidi katika sehemu ya kizazi.
Naam.
Kitu hicho kilichozidi si katika maumbile ya kawaida ya kizazi katika hali ya namna hiyo, lakini hichi kilichozidi minal ansija kinatokana na ansija.
Allahu akbar.
Tukisema al ansija maana yake ni tishu, na tukizungumzia tishu maana yake ni zile nyuzi nyuzi ambazo zinajitengeneza alafu zinajivisha ngozi zenyewe, allati qad takunu sulba.
Naam.
Wakati mwingine hizi nyuzi nyuzi, kwa maana tishu, baada ya kujitengeneza hapo katika sehemu ya kizazi, kuna wakati zinakuwa ngumu, kwa maana ndo tunaita uvimbe mgumu.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika au maliatan bisawail, au hizi nyuzi nyuzi wakati zinajitengeneza kwa uvimbe, kuna wakati unajitengeneza uvimbe ambao ndani yake una sawail. Tukizungumza sawail, maana yake tunazungumzia ima unawezekana uvimbe ambao ndani una damu, Ima inawezekana uvimbe ndani una usaha, ima inawezekana uvimbe ndani una maji, na mfano wa hayo. Asawail ni vitu vyenye asili ya kumiminika.
Naam.
Sasa kuna uvimbe mgumu na kuna uvimbe ambao una kitu ndani, kwa maana ima damu, ima usaha, ima maji na mfano wa hayo katika mazingira kama hayo. Wa hunaka nauani min alwarmi. Sasa kitaalamu kuna aina mbili za uvimbe.
Naam.
Aina ya kwanza tunasema kad yakunu alwarmu hamidan, kuna wakati uvimbe unawezekana kuwa katika sehemu ya kizazi cha mwanamama, lakini uvimbe huo ukawa ni hamid, ni uvimbe ambao hauna kansa, unaitwa al-auramu alhamid, uvimbe usio na kansa. Lakini kadhalika kad yakunu warman khabithan, au inawezekana ukawa uvimbe katika sehemu ya tumbo la mwanamama, lakini ukawa ni uvimbe ulioambatana na vimelea vya kansa katika hali za aina kadha. Kwa hiyo uvimbe kwa katika matumbo ya kina mama katika sehemu ya vizazi unakuja kwa ukiwa na aina mbili tu.
Naam.
Aina ya kwanza ni uvimbe usiye na kansa, na aina ya pili ni uvimbe wenye kansa.
Naam.
Yaani hiki ni kitu ambacho haepukani nacho mwanamama ambaye ameambiwa ana uvimbe.
Naam.
Akiambiwa ana uvimbe katika kizazi chake, ima uwe ni uvimbe ambao hauna kansa, ima uwe ni uvimbe ambao una kansa.
Naam. Allahu akbar.
Hizi ndio aina mbili za uvimbe katika matumbo ya vizazi vya kina mama.
Allahu akbar.
Lidha, kwa hali hiyo sasa tunasema fa innahu minal muhimmi, hakika hiyo ni katika jambo muhimu sana sana sana, maarifata anna alwarma la yuni daima alisabata bisirtan, ya kwamba kwa hali ya namna hiyo tunasema ni jambo muhimu sana mtu afahamu, akiambiwa ana uvimbe haina maana ya kuambiwa kwamba ana kansa ya kizazi. Kuna baadhi ya kina mama na kina dada akiambiwa tuna daktari una uvimbe katika kizazi, subhanallah, kaishapoteza furaha yake, kaishapoteza amani yake, anahisi kansa, mimi ndo tayari tena itanitafuna, na kwa kuwa kansa tayari itanitafuna, sina tena uwezekano wa kuwa salama, basi hali yangu imekuwa ni hivyo na maisha yangu yamekuwa yanahesabia, yani siku zangu zimekuwa zinahesabika.
Naam.
Hapana, sio kila mwenye uvimbe ana kansa, lakini sio kila mwenye uvimbe hana kansa pia, katika mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Na kama jinsi ambavyo tunasema kama takhtalifu al-awramu fi ahjamiha hasba tabiati kulli halatin mardiya, ni kama jinsi ambavyo unavyotofautiana baina ya uvimbe kutokana na kiwango chake. Kuna mtu uvimbe wake ni mdogo, mwingine wa wastani, mwingine mkubwa zaidi, katika hali za namna hiyo.
Naam.
Lakini mimbe kutokana katika hali na hasba tabiati kulli halatin mardiya, na hii inakwenda sambamba kutokana na hali ya maradhi yenyewe au mgonjwa namna alivyo katika mazingira kama haya.
Naam.
Kama tatakawanu auramu rahmi alhamida, kama jinsi ambavyo unavyojitengeneza uvimbe katika kizazi lakini usiokuwa na kansa. Walmaarifatu aidha bilwarmi alladhi fi arrahmi almukawan min nasiji aladhaliyi washabihi biladalat, lakini kama jinsi ambavyo maarifa yametambua na yakajua ya kwamba uvimbe katika sehemu ya vizazi vya kina mama unatokana na mfungamano wa tishu zilizoota katika sehemu ya kizazi cha kina mama na zikajitengeneza kama vile adhal. Basi katika mazingira kama haya huyu mama akajikuta ni mtu aliyopata maradhi ya uvimbe katika sehemu ya vizazi vyao.
Naam.
Na hii tunaita inajitengeneza ile tishu na zile nasij zinajitengeneza katika jidari rahmi, kwa maana katika ukuta wa kizazi chenyewe katika mazingira kama hayo. Sasa hawa watu al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan wanazo aghrad warmi rahmi, wanaviashiria au dalili zitakazomjuza mwanadada au mwanamama ya kwamba hapo alipo analo tatizo la uvimbe katika kizazi chake.
Naam.
Sasa hapa ndo nataka kidogo nitoe x-ray au nieleze vizuri katika masala ya ultrasound.
Naam.
Hii ni ultrasound ya mwanamke mwenyewe ajitathmini, ajue kwa haya yanayoelezwa Mbona kama mimi ninayo dalili hizi?
Naam. Naam.
Basi ukizijua dalili hizo, basi ujijue tayari una al-auram, uvimbe. Lakini je, ukishajua una uvimbe usubirie kufa? Aa, zipo taratibu za kumaliza kabisa tatizo hilo.
Naam.
Na ndio tunataka tukuelekeze hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii ya Sheikh Yusuf Diwani, ikiwa tayari tunakwenda katika viashiria au dalili za kujua, je, wewe ni miongoni mwa wahanga wa maradhi haya ya uvimbe katika kizazi au vizazi ambavyo kina mama wengi wamekuwa wakipata shida hii. Na je, uangalie x-ray hii ambayo inayokwenda kufanyiwa wakati huu, ni wewe kuwa makini tu, na ikiwa sio wewe basi mmeo au ndugu yako anapopata somo hili au darsa hili, basi kwa yale ambayo ulioweza kumwambia awe tayari amepata x-ray yako na taarifa kamili akupatie, na nini sasa utafanya ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na hapa ni kuandae kuwa makini na mfuatiliaji wa ndani kabisa, ili upate kujua hizi viashiria au hizi dalili, je, wewe unazo? Na kama unazo nini ufanye? Ndio swali la msingi. Kwa hivyo hapa tunakwenda tunarudisha swali hili kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Mwalimu, tayari umesema kuna viashiria na wapenzi watazamaji na wafuatiliaji na wao wako tayari kupata ultrasound.
Kupata ultrasound inshallah.
Sasa tueleze, je, miongoni mwao huenda bwana nami pia nyumbani kumeharibika?
Sahihi, hakika kabisa, kwa sababu maradhi hayaangalii mahala gani pa kwenda, na ndio tunasema a'radu warmi rahmi, kwa maana viashiria au dalili au x-ray au ultrasound kwa ajili ya kuweza kufahamu tatizo la uwepo wa uvimbe katika vizazi vya kina mama.
Naam. Naam. Naam.
Mmoja tunasema tataaddadu a'radu warmi rahmi lada ba'dhi alhalat wa ala alwajhi alakhar, yani kuna aina zimejitengeneza dalili nyingi tofauti tofauti katika sehemu inayobainisha ya kwamba uwepo wa uvimbe katika sehemu ya kizazi baina ya mwanamke huyu na mwanamke mwingine, yani zinawezekana zikaja aina tofauti tofauti.
Naam.
Yani alivyo mwanamke huyu mwenye uvimbe, dalili zake zikawa hazifanani na mwanamke mwingine pia mwenye tatizo hilo hilo la uvimbe.
Naam.
Kwa hiyo hapa anahitaji umakini wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nitaeleza tu ashhuri a'radi warmi rahmi, yani zile alama mashuhuri, alama nyepesi ambazo mtu kwa alama hizo anaweza kuzibaini kwa haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Alama ya kwanza ndo naanza hivyo, al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, yani ultrasound ndo tunaanza nayo sasa.
Naam.
Mmoja tunasema adamu intidhami au wujudi ittirabati fi durati shahriya, ni kukosekana kupangika utaratibu wa ada au kupatikana ada kwa kina mama zinazokwenda vipande vipande. Yani akiwa mwanadada hedhi yake inakuwa haina mpangilio mzuri, lakini kadhalika wakati mwingine inakwenda vipande vipande, kwa maana anaweza kuingia leo ada, kesho mkavu kabisa na akatumika kesho, baada ya siku mbili akaingia tena ada, basi siku zinazofuata mkavu, au baada ya masaa kadhaa anaingia ada, baada ya hapo mkavu kabisa.
Naam. Naam.
Hii inaonyesha ni ittirabatu fi durati shahriya, maana yake ni kukatika katika mfumo na utaratibu wa ada yake au taratibu zake za mwezi. Hii ni katika dalili na ishara zinazoashiri huenda mwanadada wa namna hii anaanza kuingia katika tatizo la upatikanaji wa uvimbe katika sehemu ya kizazi chake. Wewe dada yangu ambaye unaona mfumo wa ada kwako haupangiki, wewe dada yangu ambaye unaona mfumo wa ada kwako unakatika vipande vipande, inawezekana ni dalili miongoni mwa dalili zinazokuambia basi tishu zinaanza kujitengeneza katika sehemu ya ukuta wa kizazi chako, na inawezekana ikawa hatari katika mazingira kama haya.
Naam. Naam. Naam.
Bilidafati ila huduthi khalalin fi kimyati lifraz, lakini kama hilo halitoshi, pia kuna kuwa na infection katika sehemu ya ifrazi khalali ad-dura, kwa maana katika sehemu ya jumba lile la uzalishaji wa mayai Kunakuwa na infection ambazo zinaweza kuharibu ule mfumo wa uzalishaji wa mayai.
Naam.
Kwa mazingira hayo sasa homoni ya alostrogeina ikawa inagandamana, tishu zinazaliwa, sasa panaanza kutengenezeka uvimbe katika sehemu ya vizazi vya hawa kina mama, kwa sababu duratu damawia haupatikani, yani ule mfumo wa damu ile kutoka sasa haitoki, inabakia kung'ang'ania humo ndani. Matokeo yake ni kutengeneza uvimbe ambao ndani yake una damu katika mazingira kama hao.
Allahu akbar.
Au kad yahduthu nazifan mahbalia shadidan mimma yuaddi ila isabati almar'at bi anemia. Lakini au mwanamama inawezekana akawa anavuja sana, anakwenda ada sana sana sana, mimma yuadi ila isabati almar'at bi anemia, jambo ambalo linaweza kumpelekea huyu mwanamke akapata maradhi yanaitwa al-anemia. Al-anemia ni maradhi ya kukaukiwa na damu mara kwa mara, akawa damu yake iko chini sana. Ni kwa sababu ya kuwa huyu mwanamama tayari ana uvimbe katika sehemu ya kizazi chake, bisababi inkhifadhi mustawa alhadid, kwa sababu ya kushuka kiwango cha maadini chuma katika mwili wake, wa nisbati haemoglobina, na kushuka kiwango cha hewa hemoglobin, maana yake hewa safi ya oxygen, ambayo hiyo ndiyo ambayo ikiambatana na murakibat inazifanya zile red blood cell, kwa maana sel nyekundu, kuwa katika mustawa unaotakiwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wama yantaju anhu dhifi fi nashat wa shuuri bidukhati wassudaa, lakini na hayo sasa yatapelekea nishati kuto kwenda vizuri, na hapa patapelekea kwa huyu mwanadada ambaye mwenye uvimbe katika kizazi chake atayaona matukio yafuatayo. Mmoja, ashuuru bidukha, ni kuwa baadhi ya nyakati anahisi kizunguzungu. Hii hali inaweza kujitokeza katika mazingira kama hayo. Wasudaa, na maumivu makali ya kichwa, ndio anahisi kichwa kinamuuma sana. Hii pia ikijitokeza katika mazingira kama haya, jitafakari mara mbili mbili, jichunguze mara mbili mbili, inawezekana tayari tishu zinaanza kujitengeneza katika kizazi na sasa unaanza kupata uvimbe katika kizazi. Hii ni x-ray namba 1 na zipo x-ray namba 10, yani zipo 10, na hii ni namba 1 na zingine tutakwenda nazo katika darsa letu lijalo. Sasa jambo la msingi, nini afanye huyu mwanadada ambaye bila shaka imeonekana anao al-auramu laifi, ana uvimbe katika hali za namna hii, anakwenda yani ada zake zinakuwa hazina utaratibu, lakini zinakatika katika.
Naam.
Pili, anakuwa ni mtu anakwenda ada kupita kiasi, lakini kiasi ambacho inampelekea anakaukiwa na damu au anapata maradhi ya anemia, lakini kadhalika na kunakuwa na upungufu wa madini chuma na hemoglobina, lakini na kuanza kujihisi mwanamke huyu anapata kizunguzungu na maumivu makali ya kichwa. Sasa huyu ni nini kinachotakiwa afanye ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Na mpenzi mfuatiliaji wa channel hii ya Sheikh Yusuf Diwani, ikiwa tayari tumeangalia x-ray kwa maana ya dalili moja miongoni mwa dalili nyingi ambazo bado hatujazifikia. Tayari umeona we ambaye unapata ada ambazo haziendi katika mtiririko, ikiwa leo unaingia tarehe 7, kesho tarehe 1, kesho kutwa tarehe 22, basi tafrani tu katika hali za namna hii, maana yake hiyo tayari ni indicator kwamba wewe unaweza ukawa ni miongoni mwa wahanga ambao tayari tishu zinazitengeneza na kupata maradhi ya uvimbe katika kizazi au vizazi vya kina mama. Lakini pia wewe ambaye umeshapata mtihani wa kuwa hedhi zako zinakatika katika, haziendi, leo baada ya siku kadhaa zinatoka tena hivyo, maana yake hiyo ni ishara inakwambia tayari tishu zinaanza kujitengeneza. Sasa swali la msingi, baada ya kubaini haya ambayo wewe unafika muda damu zinatoka kwa wingi, mwishoni nakaukiwa na damu, unahisi kizunguzungu, kichwa kinauma, sasa nini tufanye Ili tuweze kunusurika na hali za namna hii? Hilo ni swali la msingi ambalo wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii uweze kuwa nalo swali hilo. Na wapi linapatikana majibu? Majibu bwana yanapatikana kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Na mimi naomba nipeleke pia swali hili kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Je, baada ya kubaini viashiria hivi ambavyo tayari tumevisikia kwenye darsa hii, je, tufanye nini?
Sahih. Al-akhi Sheikh Hussein Ibn Diwan, hakika kabisa tufanye nini ndio swali la msingi kabisa.
Naam. Naam.
Na mimi swali hili nalichukua moja kwa moja nalipeleka kwa khabirul a'shab, kwa maana kwa mtaalamu ambaye anayefanya kazi katika maabara maalum inayotafiti mimea mbalimbali kwa lengo la kumfanya huyu mwanadamu aitumie mimea katika kutatua matatizo yake biidhnillah.
Naam. Naam.
Si mwingine ni Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi.
Allahu Akbar.
Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, bwana mkubwa huyu, yeye anatueleza, anasema kwako wewe sasa ambaye ulisibiwa na mashakil haya, anasema adhif milaqataini kabirataini min asali nahli, anasema weka vijiko viwili vikubwa vya asali ya nyuki, ila milaqatin saghiratin min mashuqi lhabati sauda at-tibia, lakini weka katika unga wenye ujazo wa kijiko kimoja kidogo cha habati sauda ambayo iliyosagwa vizuri, changanya vizuri kabisa.
Hasan Ad-Dimairi. Allahu Akbar. Naam.
Anasema akhlit jayidan, changanya vizuri kabisa.
Naam.
Wadai lmarida tanawul min dhalika milaqatin kabiratin fi kulli 6 saat, na akasema umpe mgonjwa sasa atumie vijiko hivyo viwili kila baada ya masaa 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yaumiyan, kwa siku awe anafanya katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi ambaye ni khabirul a'shab, bwana mkubwa huyo akasema lau kama mwanadada atafanya utaratibu huu, nini faida yake?
Naam.
Akasema yufidu hadhihi alwasfatu fi man'i intishari sirtani min arrahmi ila baqi ajzai ljismi, mmoja katika utendaji bora kama huyu mwanadada katika uvimbe aliokuwa nao tayari umeshaanza kutengeneza kansa, anasema ina faida sana ya matumizi haya kwa utaratibu huu kuziwia kuenea kiwango cha kansa katika sehemu zingine za mwili wa huyu mwanadamu au huyu mwanadada biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Unajua kwa nini?
Naam.
Kwa nini akasema patumike habati sauda? Msikilize Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi biidhnillah subhanahu, akasema itumike habat sauda kwa hali ifuatayo.
Hasani Ad-Dimairi. Allahu Akbar. Naam.
Kitaalamu sisi tunafahamu sasa, haya kwangu mimi sasa, baada ya yale ya Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, ye kaeleza bilmujmali, yani kaeleza kwa ujumla.
Naam. Naam.
Sasa mimi nafanya mufassal, napambanua sasa kwa nini alisema habati sauda. Kitaalamu sisi tunafahamu kwamba habatu sauda ghaniyan jiddan bifitaminat, ya kwamba habatu sauda ina utajiri mkubwa sana wa vitamins za aina mbalimbali. Mmoja, ndani ya habat sauda kuna vitamin F, ndani ya habat sauda kuna vitamin E, ndani ya habatu sauda kuna vitamin A.
Naam.
Kwa mujibu wa namna tunavyofahamu katika maarifa na maalumati yaliyo katika habatu asauda.
Suda. Naam.
Lakini ndani ya habat sauda kuna vitamin B6, ndani ya habat sauda kuna vitamin B3, ndani ya habat sauda kuna vitamin B1 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kwa namna tunavyofahamu sisi katika habatu sauda kuna beta carotene, lakini katika habati sauda kuna alboyotin waladidu min alanasiri daqiqa walmawadi almudadat liloxid. Lakini kadhalika na ndani ya habati sauda kuna anasiri daqiqa.
Tukisema anasir, maana kuna vijimadini vidogo vidogo vinapatikana ndani yake, walmawadi almudadat liloxide, na ndani yake kuna mawadi ambazo ni anti sumu katika mwili wa mwanadamu, yani inapambana na kuziwia, kuiblock ile sumu isiweze kuenea katika mwili wa mwanadamu. Sasa Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi yeye amesema bil mujmali, lakini sisi tunaeleza bil mufassali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam, mwalimu.
Lakini kadhalika wa min ahami mukawanati alhabati sauda huwa thayamin. Lakini kadhalika na miongoni mwa vinavyotengenezwa na habatu sauda kuna kitu kinachoitwa athayamin.
Naam.
Kitaalamu kisema athayamin, maana yake tunazungumza vitamin B1, ndio tunaelezea athayamin.
Naam. Naam.
Yusaidu thayamin, yani kwa maana vitamin hii thayamin ambayo inapatikana katika habat sauda inasaidia nini?
Naam.
Aljisma ala intaji taqa, inausaidia mwili katika kuzalisha yani ule msisimko na kuzalisha umeme katika mwili wa mwanadamu, minal anasiri alghidhaiya, katika ansari ambayo inasimamia lishe katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Lakini kadhalika thayamin, na kuwa katika hali iliyokuwa bora. Wa yuraf aidha bithayamin daruri linumui wa tatayuri alkhalaya wa adaiha. Lakini kwa kuwa ndani yake kuna vitamin B thiamine, maana yake kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala ni muhimu sana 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 linumu, ili kusababisha vile vile yani numu, kwa maana kukuza vizuri zile khalaya, watatawuri alkhalaya, na kuzitia nguvu zile khalaya, kwa maana chembe chembe zinazo chembe chembe kinga zinazodhibiti mwili wa mwanadamu, wa adaiha, na kuzifanya zifanye kazi zake vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Ndio maana kwa hali ya namna hii tunamshauri ndugu msikilizaji aweze kupata mkono wa Idi, kwa sababu katika mkono wa Idi ndani yake kuna habatu sauda, ambayo habatu sauda tumeona kwa mujibu wa Dr. Mahmud Hassan Ad-Dimairi, yanasema tufidu hadhihi alwasfa fi man'i intishari sirtani rahmi ila baqi ajzai aljismi.
Naam.
Yamesema ina nafasi bora ya kuondosha kansa ya vizazi na mauvimbe uvimbe haya.
Naam.
Lakini sisi tukakwambia kwa kuwa ndani yake kuna vitamins hizi ambazo tumezitaja ni mujarrab sana. Habatu sauda ni mmoja katika mjumuiko wa miti 19 iliyotengeneza mkono wa Idi.
Allah.
Kwa hiyo ni mujarrab kwako wewe mwenye mwanadada, mkono wa Idi huu kwa ajili ya kumaliza mauvimbe katika vizazi, kwa ajili ya kuondosha kansa ya vizazi, kwa ajili ya kukufanya wewe kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau tezi dume kwa wewe mwanamume, basi hii mkono wa Idi ni mujarabu sana sana sana, kwa kuwa tutakwenda utaona mjumuiko ulio ndani yake, bila shaka ni mujarabu wa hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel hii bora, channel ya Sheikh Yusuf Diwani. Kumbe suluhu la mavimbe katika vizazi vya kina mama moja kwa moja na kuondosha athari za kansa ambazo zimekwisha shambulia katika kizazi cha mwanamama ni mkono wa Idi. Mkono wa Idi bwana, huu umekamilika kama namna alivyosema doktor, inatakiwa patikane asali, patikane habat sauda. Bila shaka kwa namna alivyoeleza doktor Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, humu katika mkono wa Idi hakuna kilichokosekana. Wewe cha kufanya ili suluhu la haya mavimbe ambayo kina mama wengi wamekuwa wakisibiwa wakishambuliwa, uweze kupata mkono wa Idi imara na uwe kama simba, kama namna anavyonguruma nyumbani. Ikiwa na maumivu makali sehemu ya tumbo, ikiwa tayari na maumivu makali ya kichwa na kizunguzungu, basi bila shaka mkono wa Idi ndiyo mpango mzima. Mkono wa Idi huu haujawahi kumwacha mtu salama isipokuwa kumuondoshea mashakil biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mkono wa Idi ndio ambao utarejesha tena faraja na matumaini kwa wewe mama ambaye umekuwa ukisibiwa na vimbe katika sehemu zako katika sehemu zenu za vizazi. Kwa hivyo hii mkono wa Idi ndiyo mpango mzima.
Hapa tunakwenda kufukuza na kuondosha mbali kabisa mavimbe ambayo tayari yameathiri wakina mama. Na kama umehisi dalili zile zilizosemwa, unazo japo moja kwazo, bila shaka mkono wa Idi unakuhusu. Na pia nimwambie Dr. Sheikh Yusuf Diwan kwamba mkono wa Idi imekuwa ni dawa ambayo ina maajabu makubwa.
Naam. Sahihi.
Maanake mimi naitumia kwa matumizi mengine, lakini pia naona inaniletea vita kubwa kwa masala mengine ambayo mimi nilikuwa siyafahamu.
Sahihi.
Naam.
Na siku zote dawa ikiwa mujarrab, utendaji wake huwa ni katika hali ya namna hiyo.
Ndio.
Kwa kuwa ina mjumuiko wa miti ya aina 19, basi fahamu mambo mengi sana na maradhi mengi na shida nyingi zitakwenda kuondoka, na neema nyingi na furaha nyingi na faraja nyingi tutakwenda kuipata.
19. Naam. Ala, kumbe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji, mkono wa Idi bwana, jitahidi uweze kuipata mkono wa Idi ili kuwa ni suluhu katika mashakili uliyokuwa nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mwisho wa darsa hili ndiyo mwanzo wa darsa lingine, fuatilia ili uweze kunufaika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo,
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
E mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndo suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.